Chuo cha usafirishaji nchini NIT kimezindua programu mpya ya kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa marubani nchini ili kutoa fursa kwa vijana wenye sifa na nia ya kupata mafunzo hayo kama hatua ya kuharakisha maendeleo katika sekta ya anga. Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya kuzindua programu hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya sekta ya anga na kutoa wito kwa watendaji wa chuo hicho kutoa mafunzo hayo kwa kuzingatia maadili ili kuzalisha marubani wenye sifa na uadilifu.
Kuna changamoto kubwa sana na mambo mnayofanya leo ni jambo muhimu sana. Tuna changamoto kubwa la marubani nchini, kubwa sana. Tumehangaika kweli kweli kupata warubani mazuri, warubani waadilifu ya Tanzania. Sababu rubani sio rubani tu bwana, hata daktari sio daktari. Daktari ni daktari mzuri ambaye ana uadilifu, na rubani hivyo hivyo ni marubani ambao wana uadilifu. Sasa mimi nimefarijika sana bwana kuanzisha hii kozi. Naomba mwafundishe vijana wetu, halafu mwafundishe uadilifu. Marubani wengi wa Tanzania sio waadilifu, na mimi sifichi, nitawaambia live. Sasa ndio duty yangu, kama sikuambia siwapendi. Nikiwaambia kama kuna makasoro kasoro zao watajisawazisha. Tunataka kujenga Air Tanzania mpya. Tunataka kujenga Air Tanzania mpya ambayo imejengwa kwa misingi ya uadilifu, si vinginevyo. Kwa vile mimi nimefurahi sana mkuu, hii course ni muhimu sana. Tukileta hizo ndege mbili hapa tayari tutakuwa na changamoto. Marubani wengi, first officer wengi tumewachukua kwenye ndege za serikali, sababu ya Tanzania hakuna, wengi ni wazee, na rubani ana limitation ya umri miaka 65. Huwezi kuchukua rubani zaidi ya miaka hiyo. Kuanzia miaka 60 akisafiri lazima asafiri na first officer ambaye ni mdogo kidogo. Sasa tuna changamoto kubwa. Na mimi nimefurahi sana hii kozi imeanzisha hapa, na hata gharama zake najua zitakuwa nafuu sana.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Zakaria Mganilwa amesema chuo kimejipanga kikamilifu kutoa mafunzo hayo na hivi sasa tayari kimenunua kifaa maalum cha mafunzo ya urubani kijulikanacho kama simulator.
Ambao watachukua vijana waliomaliza kidato cha sita na waliomaliza shahada ya kwanza ya elimu fulani fulani wanaotaka kuanza kujifunza urubani. Kwa hiyo mafunzo haya walio ambao wanaosoma hivi sasa wako wakufunzi wawili ambao ni marubani wamerusha ndege masaa ya kutosha zaidi ya masaa 10,000, na baada ya hawa bachi itakayofuata watakuwepo wengine watatu ili kusudi tuweze kuwa na wakufunzi kama watano ambao sasa tutakapokuwa tumekamilisha ithibati na kuruhusiwa kuanza kudahili wanafunzi, hawa ndio watakuwa walimu wa hao wanafunzi wa urubani.